Ni tena kwa Swaleh Biggy Talk Show. Tuko Kenya National Theatre kama kawa kama dawa. Na tuko na Musa ni mwenyewe.
Yeah, msanii mbigi, msanii mbigi, mbigi. Yeah, wanafaa wajue hivyo. Kitu kubwa inakuja, kitu kubwa inakuja na drop through.
Kitu ginene, kitu kubwa, kitu bigi. So msee Dboy, labda ujipige intro tena, but hii sura yako ni familia sahii kwa show yangu na kila pahali.
All the way from Kondele. Mimi na represent Kondele ya Kisumu County, msanii mbigi sana. Na kuna kitu kubwa inakuja.
Kitu kubwa, hiyo ni surprise ama utatuambia?
Hiyo ni surprise. Acha niwaambie tu mafans wangu, kesho na drop kitu moja moto. Song inaitwa Twak Makende. Hiyo ni ya Christmas. Kila mtu mafans wangu Twak Makende, yani Twak Makende. Christmas song.
Huyu ni Dboy, ako na ngoma mpya hapo, enda msubscribe kwa channel yake Dboy, you know, ama
Yeah. Hiyo channel hiyo ndo msubscribe na nitashukuru.
lazima tumfikishe 1 million subscribe ama namna gani?
Hey, 1 million ni kidogo, 10 million bana. Mimi nadai 10 million, si ati nini. Yeah.
So Dboy, inspiration hii ngoma imetoka wapi ndio uandike ngoma kama hii? Unajua ni kitu funny. Yeah.
Twak Makende. Watu wenye wajui Twak Makende inamaanisha hot topic. Hot topic.
Hot topic.
Yani mjadala muhimu, mjadala muhimu.
Yenye haiwezi kosa kuongelelewa.
So sasa unajua mimi ni wa wapi? Kondele. And Kondele we don't joke. So inspiration ilitoka tu hapo. After wale launch Ramogi TV. So nikaona hiyo phrase iko hapo na watu wanaipenda, nikaona hii ni song, inaweza kuwa song na watu waipende bado. Sana.
Inspiration imetoka kwa Ramogi TV. Na hiyo phrase pia ilitoka kwa Ramogi TV.
Ramogi TV.
Wewe sasa unaona wasa wataichukuliaje? Wataichukulia negative, positive?
As in mwenye ata interpret Twak Makende na masha Twak Makende. Yeah. Mwenye ata interpret, yani Twak Makende. Christmas Twak Makende. 25th Twak Makende. 31st Twak Makende. Yani hivyo tu. Yeah.
We una issue nayo, si ndio? We kivi yako imekubamba ndio kwa sababu umeitoa.
Sina issue nayo. Twak Makende hii ni dance yake, but ukiinterpret venye utainterpret ni shida yako. Hii ni dance ya hii song. Hiyo song ni ya Christmas. Sasa si song, si ngoma chafu, ni ngoma yenye kila mtu anaweza sikiza, wazee, watoto wanaweza sikiza, inaweza chezwa kila mahali kwa club, watu wanaweza jibamba nayo.
Jana.
Twak Makende is a national, ni national hit song. Hiyo ni hit song, already ni hit song kabla haijatoka.
So wewe una expect hii ngoma yako ifikishe views ngapi hapo YouTube?
Wanipee tu 1 million. Nataka 1 million in 2 hours. 1 hour ni, 2 hours ni mingi. 1 million in 1 hour. Kama mnapea Diamond 1 million, mbona msinipatie 1 million?
Kwa hivyo uko sure hii kitu ni hit song, hii ni hit song.
Na mimi bana, hii ni hit song bana. Venye tu nilitumia producer na akasikia producer akaruka, akapiga nduru kwa studio. Hii ni hit song. So mimi nataka tu msupport 1 million. Yeah.
Wewe umeweka effort yako yote kwa hii project. So sisi kama mafans tuisukume ama namna gani?
Bwana, sukumeni hiyo kitu, mupost, mfanye challenge TikTok kila mahali. TikTok, likes, wapi, WhatsApp, share, share, share. Yaani msicheke, share kila mahali, iende, iende.
Na sasa mtu akishafanya video yako, utakuwa na repost hizo video ama?
Ndio nitakuwa nazipost, nitakuwa nazipost kwanza TikTok, nitakuwa naziweka TikTok. Kwanza watu watafanya challenge. Chorus inaenda hivi ya Christmas Twak Makende. Hey, 25th Twak Makende. Hey, 31st Twak Makende. Twak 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 Makende.
So before tuende mbali, peana handles zako za social media. Penye mtu atakuwa anafanya challenge, anapost alafu anakutag unaziona.
Oh, pele mtu atakuwa na force. Sasa hata kupeana handle. Nataka tu watu wa kesho. Ama acha niseme Dboy. Ingia tu kwa hapo YouTube, andika tu D, wacha space, alafu andike boy. BWOI. Unaandika boy.
You know.
Itakuja you know, itakuja letter U na KNO. Unaandika tu D, unaacha space, unaandika BWOY. Then utaona tu mtu, utaona ka profile pic mtu akona kiara.
Na sasa
Usipoona mtu akona kiara, hiyo sio yangu.
penye inama watu wanaekiara.
Huo ni Dboy wa China. Huo ni Dboy wa China. Mimi ni Dboy wa Kenya. Kuna Dboy wengi.
Sasa watu wa Instagram na TikTokers watakuwa na ku mention kwa nini kwa story zao, kwa hizo vitu ndio wewe unaona hiyo picha, hiyo video una repost ama?
Nitakuwa na repost kila yote, mkiweka TikTok kila mahali. TikTok wapi nitakuwa na repost. Yeah. Hiyo ngoma ni kubwa bana. Hiyo ngoma ni hit song already.
So ngoma tuna expect saa ngapi?
Na ma DJ wacheze hiyo ngoma, ma DJ wa Kenya bana. Muyote kunini hiyo ngoma mcheze. Hiyo ngoma ikitoka tu ina hit street. Watu wa nduthi wote, watu wote wa klabu mcheze hiyo ngoma. Hiyo ni ngoma ya street.
Najua kuna DJ kadhaa na Ochisho, mahost kadhaa, tebu waambie hapo kwanza.
Ngoma ina drop kesho. Kesho tunaweza drop saa ngapi? Ita drop kesho majioni. Mkwe tu rada hata kesho.
Kesho ni Friday sasa.
Kesho ni Friday. Ngoma inaitwa Twak Makende Christmas Song. Hiyo ni hit song.
Ina drop kesho, video ishashutiwa leo. Sasa director atafanya kazi yake na mwachia time yake afanye kitu yake, then kesho na drop. Watu wafanye challenge TikTok. Msupport bana, supportini msanii mbigi. Mimi ni msanii mkubwa bana, mimi ni msanii mkubwa.
So after hii song una expect nini? Unajua italeta impact gani? Unajua kuna song msee anafanya, anajua kama Femi One alifanya Utawezana, ikaleta impact kubwa sana kwa life yako. So wewe ukifanya hii Twak Makende, una expect impact gani kwa life yako?
Mimi nataka tu nipewe promotions, ma advertisement kama za sabuni, sabuni ya jamaa, kama za advertisement za tissue. Hizo zinanga watu, sijaiona tissue. Tissue zinanga watu, sabuni kama hizi sabuni zimetokea za sabuni mpya mpya. Nataka ma advertisement wakuje, ma promoters waniite ma show. Mimi nakwambia you will not regret. Ukini book, nilishaambia na nilisema mara pili, if you book me you will not regret.
So mzee,
Yani kama ni promoter you will go to the bank smiling. You will not regret.
so Dibo, we will be right back after this short commercial break.
Yeah. Yeah.
Acha tuende break kiasi. Tukirudi tutakuwa naambia mafans wako vitu more and more wa expect from kwako ama.
Hiyo nitawaambia after song imeshatoka. Wacha song itoke tuone venye mafans wataisukuma. Bana mafans msiniangushe. Hii ni song yenyu. Hii ni ngoma yenyu ya Christmas. Mmeitisha ngoma ya Christmas.